Bana, ni siku nyingine tena, karibu sana kwenye wasaa mzuri wa You Know What, unajua nini? Kama unakumbuka, mimi nakuletea yale mastori ambayo unafahamu, unayajua, au maybe inawezekana pia ulipitwa nayo tu kwa sababu ambazo kidogo zilikuwa chini ya uwezo wako, si ndivyo bwana? Wananiita Motel, karibu kwenye You Know What ya Global TV. Unajua nini? Ipo hivyo bwana. Mitandaoni kumechafuka sana bana. Kama unafahamu, siku ya jana Diamond Platnumz ameachia ngoma yake inafahamika kwa jina la Zuwena, na hii ngoma imekuwa ni surprise sana kwa watu kwa sababu ni ngoma ambayo imekuja, yani imeachiwa kimya kimya. Unajua kuna zile ngoma zinaachiwa zinatolewa matangazo, maybe utasikia tomorrow achia ngoma fulani, tunaona wasanii wengi wanafanya hivyo, lakini kwa Diamond Platnumz imekuwa tofauti sana kwenye hii ngoma ya Zuwena, na ngoma imeenda bwana viral, kwa sababu napozungumza na wewe mpaka saa hivi ngoma iko nafasi ya pili huko YouTube, alafu ina viewers milioni 1.6, si ndio bana? Kwa hiyo imekuwa kiunyama sana hivi. Check ile video bana. Unaona bana, Diamond Platnumz of course amefanya unyama fulani hivi unajua. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeleka sana ni kuhusu wadau wa muziki ambao wanapenda muziki na wanaofuatilia muziki. Umeona watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ndio huyu sasa ambaye sisi tulikuwa tunamjua. Mara Diamond Platnumz ndio huyu ambaye tulikuwa tunataka afanye vitu hivi anavyotaka kuvifanya. Umeona bana? Sasa inawezekana Diamond alikuwa anafanya vitu, kuna watu walikuwa wapenda, kuna watu wanapenda. Ila kwa hii hapa imekuwa kubwa sana, watu wamekuwa wengi wameipenda ngoma. Wengine wanasema bwana Diamond Platnumz hii ngoma ndo anatukumbusha kile kipindi cha nyuma cha nenda kamwambie Mbagala nitarejea. Kwa hiyo watu wameipenda sana hii ngoma, na ukiangalia ngoma imekaa unyama fulani hivi, ukimwangalia mwamba cheki jinsi alivyovaa hivi, yani kama ni ngoma fulani hivi inaendana na yatapita, yani ukiangalia mandhari zake. Alafu of course director Ivan pia amekuwa na ubunifu mkubwa sana na amekuwa ni mtu ambaye anafanya kala nzuri sana kwenye video, imekaa unyama sana. Sasa mimi nikaona sio case leo, nimekuja na wewe na niko na bwana mdogo ambaye anakuja kuzungumzia hii ngoma jinsi ilivyo kiujumla. Bwana mdogo yupo hapa ndani kwa ajili yako wewe. Bwana, ngoja ni check naye bwana mdogo alafu atueleze namna ambavyo video ya Diamond Platnumz ilivyokuwa na ilivyopokelewa na huko mitandaoni imekaaje kaje. Umeona bana. Na check na bwana mdogo alafu atapita na wewe, alafu baadaye baadaye nitakuja nitakuaga hapa kwenye uchambuzi mzima wa ngoma ya Diamond Platnumz. Si ndivyo bana? Wananiita Motel, endelea kustay tuned hapo hapo. Oh yeah. Bwana mdogo.
Naam, asante sana mzee mwenzangu kwa kunitazama na kuendelea kunisikiliza, na nikushukuru sana bwana Moteru kwa kunipa nafasi hii. Na bali mimi kwa kweli nimepewa kibali cha kuichambua ngoma ya Diamond Platnumz Zuwena, ngoma ambayo imeachiwa tukitegemea kiukweli, na komenti zimekuwa nyingi sana, watu wakidai na mitandaoni kwamba Diamond Platnumz ndo huyo tunamfahamu. Kibali cha kuweza kuichambua hii ngoma kwa kuangalia baadhi ya vitu ambavyo kamefanya Diamond Platnumz, of course. Unajua bwana, ukiangalia hii ngoma ni moja kati ya ngoma ambazo zinatukumbusha kipindi kile Diamond Platnumz yule ambaye tunamjua. Enzi zile ndakamwambie Mbagala nitarejea. Sasa Diamond Platnumz, hebu tukuulize kwanza, ina maana hivi vitu wewe unaweza kuvifanya, ila tu wewe unaamua kufanya vile ambavyo unataka, au kwa sababu unatuambiaga kwamba mziki unaweza kufanya vile utakavyo kwa sababu unaujua. Sasa hapo swali inaweza kuwa ni mengi sana, kwa sababu hizi ngoma mbili mimi kwangu nimeona zimekuwa nzuri sana. Ukiangalia yatapita hajakaa sawa, jamaa katuachia ngoma inaitwa Zuwena. Zuwena. Ila kina Zuwena nao bana. Hivyo kina Zuwena mna nini lakini? Bana, lakini kiukweli nikiangalia hii ngoma sasa hivi imekuwa na viewers milioni 1 hata YouTube huko kwa ina siku moja tu na inaendelea kufanya vizuri. Kiukweli ni jambo kubwa sana Diamond Platnumz amelifanya. Sasa bana, mimi nikaamua nipite kwenye mitandao ya kijamii huko nikianzia Instagram na mpaka YouTube nione vile watu ambavyo wanasema kuhusu hii ngoma ya Diamond Platnumz baada ya kuonekana ni ngoma ambayo imeturudisha enzi zile, nenda kamwambie. Unaona bana. Kwa hiyo nikaona sio kesi sana, kwa sababu Watanzania kikawaida ukifanya kitu kizuri wakikipenda huwa hawakuachi hivi hivi, lazima wapite na wewe. Kwa hiyo nikasema ngoja nipite, nikapita nikakutana na jamaa akasema kiukweli sio mimi tu, ni wengi sana tulitamani kuona unaimba kama hivi. Yani mziki wa Tanzania unarudi kaka, piga humo humo, yani ni moto kinoma noma. Huyo bwana akamsifia Diamond Platnumz baada ya kuimba ngoma hii ambayo imemgusa kila mtu. Anasema Diamond tangu atangaze kurudi haki tena, nyimbo zake za akili sana sana ise. Bwana, comment huku zimekuwa ni nyingi sana. Huyu akasema hakuna hata msanii mmoja Afrika ambaye ameweza kuwaza kuimba kama hizi nyimbo mbili, Yatapita na Zuwena. Hakika Diamond Platnumz ni msanii bora na tunayejivunia Kuwa naye. Nimefarijika kuona ngoma kali kama hizi. Hizo ni comment za kupitia akaunti yake ya Instagram. Nikaona sio kesi tena, nikabidi nirudi YouTube nione huku pia YouTube kunani. Japokuwa kwa YouTube bana, message za Kiingereza zilikuwa nyingi, zipo nyingi kweli kweli, ziko nyingi sana ujue. Sasa nikaona mimi sio mbaya sana, japokuwa Kiingereza nakielewa, lakini Watanzania wanaweza wasinielewe. Mimi nikabidi nipite na hizi ngoma na hizi text ambazo zimeandikwa Kiswahili. Mmoja akasema, mimi kusema ukweli nimelia, huyu mwamba anaimba ngoma zenye hisia sana. Nyimbo zake ndo zinanihusu siku hizi, ila yote yatapita. Nitatoboa, naanza upya sasa baada ya kupoteza dada, mama na shemeji na hata YouTube yangu. Haya bwana, sawa. Huyo alicomment hivyo. Kwa unaweza kuona ngoma ya Diamond Platnumz imekuwa mapokeo makubwa sana, na hivi sasa napozungumza wewe ina siku moja tu na ina viewers milioni 1.6. Hii inapishana ngoma yake ambayo yatapita, iko nafasi ya kwanza na hii ikishika nafasi ya pili. Kwa hiyo bwana Diamond Platnumz umefanya kitu kikubwa sana, na huu ndo muziki ambao Watanzania wanasema wanaupenda. Kwa hiyo Diamond bwana sio kule katika nini anasemaje? Anasema nitaje kidogo ile ngoma yake anasemaje ile jamani, noma sana. Unajua kuna ngoma moja hivi najua mnaijua ile, ukiimba ile unacheza cheza vile watu wasemaga hapana. Hii ngoma imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo watu wameielewa sana. Kwa hiyo unaweza kuona hivyo na video yake ukiitazama hapa wakati naanza, tunamwona Diamond Platnumz anaenda kwenye kaburi ambapo kaka yake amefariki na wamemzika pale. Anaenda anaweza kumueleza matatizo ya mjomba wao baada ya tu mali zao alipokufa kaka wakamgawia mjomba mali zote. Lakini mwisho wa siku mjomba Zuwena amebadilika kweli kweli. Mjomba Zuwena yeye lakini Diamond Platnumz bwana kaniua hapa, cheki hapa. Tazama hapa kwenye pikipiki bwana. Ujuzi umekuwa mwingi sana, lakini big up sana kwa director Ivan. Na sasa hivi tunaona jamaa amebadilisha pia. Kipindi kile alikuwa anasema directed by Ivan, sasa hivi ni Ivan created. Mambo yamekuwa tofauti sasa hivi. Kwa hiyo director pia Ivan, big up sana kwake, kideo kizuri kikitazama, ubunifu umekuwa mzuri sana. Au hata kala kabisa ile kala ya video unajua ni kala fulani hivi, zile chocolate chocolate hivi zipo vizuri sana tofautisha na kala zingine unajua. Ya big up sana kwa director Ivan. Mimi mwenyewe namkubali sana. Namkubali director Ivan, of course anafanya vizuri. Na hizi ngoma imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo wanazifanya vizuri zenye miondoko ya style hii. Naweza nikasema huyu jamaa huwa ana style sana kufanya ngoma kama hizi kwenye kuzidirect, kwa sababu ana idea nzuri na hii ngoma imekuwa poa sana kwa Diamond Platnumz. Big up kwako Diamond bana. Watu wameipokea vizuri na wanadai wanahitaji ngoma kama hizi. Bwana, asante sana kwa kuendelea kunisikiliza. Mimi naitwa Bwana Mdogo, mzee wa mambo. Leo nilikuja na hii ngoma ya Diamond Platnumz yatapita. Bwana, nikurudishe kwako mzee mzima Motel huko uendelee na mambo mengine. Mimi nawe siku nyingine tena.
Bana, iko ni kifupi tu, unaweza kusema ni kwa ufupi tumemsikiliza bwana mdogo hapo akizungumzia kuhusu ngoma ya Diamond Platnumz. Umesikiliza moja kati ya comment ambazo kuna mwana alipita nayo hapo, bwana mdogo ameipitia hiyo comment kupitia Instagram yake Diamond Platnumz, umeona bana. Lakini pia umemsikiliza alipoelezea kuhusu moja kati ya comment kupitia YouTube ambavyo watu wameicomment hiyo ngoma na kuipokea hiyo ngoma, na umesikiliza kiundani jinsi ambavyo ngoma imefanywa ya Diamond Platnumz Zuwena. Una lolote la kusema na wewe? Dondosha comment yako hapa, alafu nikukumbushe tuendelea kusubscribe, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia Global TV Online, lakini kule Twitter tunatumia Global TV Habari. Mimi naitwa Motelo, pale Instagram natumia official Motelo. Mimi na wewe mpaka time nyingine tena hivi kwenye You Know What. Endelea kutufuatilia kipindi chetu bomba kabisa. You know what? Unajua nini? I'm signing out man.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.